Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Karibu katika YouTube channel yetu tukizidi kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii. Leo tunapitia ukakasi na taarifa ambazo zinazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii. Siku jana tulishuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania ni kati ya klabu ya Simba dhidi ya Namungo. Namungo wakiwa katika uwanja nyumbani walioalika Simba katika uwanja wa Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi, katika mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 12:30 jioni. Moja ya mchezo mkubwa zaidi ambao ulimalizika mara baada ya klabu ya Simba kupata ushindi wa mabao 3-0. Stori zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumzia yale ambayo yametokea katika mchezo huo wa jana, hasa ni yale matokeo na hasa ni yale magoli ambayo yamefungwa. Usisahau kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba jana walifunga mabao matatu, na bao la kwanza lilifungwa ni kufuatia mkwaju wa penalty uliofungwa na Jean Charles Ahoua, lakini pia na bao la pili la klabu ya Simba likaja kufungwa kupitia mkwaju wa penalty, penalty hiyo iliyofungwa na Jean Charles Ahoua yakiwa ni mabao mawili ya penalty, na bao la mwisho likaja kufungwa na Jean Dese Mukwala yakiwa ni mabao matatu. Lakini pia Simba hapo hapo katika huo mchezo walipata penalty ambayo moja kwa moja waliikosa na ilipigwa na Leonel Ateba. Na katika mchezo huo moja ya matukio makubwa zaidi ni hizi penalty tatu ambazo klabu ya Simba walipewa na mwamuzi wa mchezo huo. Lakini pia tukiachana na penalty tatu ambazo Simba Sports Club wamepewa, huku wakinufaika na penalty mbili na wakikosa penalty moja, moja kwa moja tunakuja kutazama tukio la kadi nyekundu ambayo alipewa mchezaji wa Namungo katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wako wachambuzi na watu mbalimbali ambao wamezungumzia matukio hayo ya klabu ya Simba kunufaika na matukio ya penalty pamoja na hizo kadi nyekundu. Kuna hapa yupo Shafi Dauda. Shafi Dauda amezungumzia kadi nyekundu ambayo imetolewa siku ya jana. Anasema hivi: football, mpira wa miguu. Matukio ya huu mchezo yanaamuliwa zaidi na miguu na sio viungo vingine. Kwa maana isaidie timu yako kwa miguu yako, ikilazimika kutukana, tumia miguu pia kuweza kumtukana mpinzani wako. Hapa namaanisha fanya matendo sahihi kama sehemu ya kumaliza hasira zako. Funga sana, kaba sana, piga pasi na etc. Juzi tumeona pale La Liga mwamuzi, hapa akizungumzia La Liga kidogo. Juzi tumeona pale La Liga mwamuzi akimuonyesha kadi nyekundu Jude Bellingham kwa sababu ya matamshi ya utetezi, ukawa haukusaidia chochote, kamtukana lakini haikusaidia. Alikuwa tayari kaigharimu timu kutokana na timu yake kubaki pungufu. Mechi ya siku ya jana Namungo imepewa kadi nyekundu ambayo kwa tafsiri ya matukio inaonyesha Ateba anaonekana kuongea na Mkombozi baada ya mpira wa kona. Katikati ya mabishano, mazungumzo ya hao wawili, mwamuzi akaenda moja kwa moja kutoa kadi nyekundu kwa Mkombozi. Sikuwepo uwanjani, lakini tafsiri ya tulichokiona ni aidha, namba moja, Mkombozi ametoa lugha ya isiyofaa, yaani matusi. Namba mbili, mwamuzi amehukumu kwa utashi wake binafsi. NB, maelezo yangu yote yamelalia kwenye sababu namba moja kwamba Mkombozi huenda alitoa lugha isiyofaa. Usisahau captain wa timu ya Namungo amezungumzia swala hilo la kwamba alikuwa karibu na tukio lile, lakini haelewi ni nini ambacho kilipelekea mwamuzi anatoa kadi nyekundu kwa mchezaji. Lakini sababu nyingine ambayo yeye mwenyewe aliamua kumuuliza mwamuzi kwa nini ametoa kadi nyekundu, mwamuzi inadaiwa kwamba aliona mchezaji wa timu ya Namungo akimpiga Leonel Ateba, japo katika matukio lakini katika yale marejeo ya video, yani yale marejeo ya video katika upande wa Azam Media, hakuna tukio lolote linaloonyesha kwamba mchezaji wa Namungo alimgusa mchezaji wa klabu ya Simba, ila kinachoonekana ni mabishano ambayo yalikuwepo kati ya Leonel Ateba na mchezaji wa Namungo, kitu ambacho mwamuzi aliingilia maamuzi na kutoa straight red card. So hiyo moja kwa moja inaitwa kwa kasi. Na watu wengine ambao wamezungumzia tukio hilo, kuna Dominic Salamba, mmoja wa watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo, yeye anakuambia kwamba refa ametoa kadi straight isiyo na kichwa wala miguu kwa Namungo. Simba Sports Club wanapata faida ya kucheza na timu iliyo pungufu kwa sababu zisizoeleweka. Huu mpira wetu, ipo siku watu watatoa timu uwanjani kwa kushindwa kuvumilia maamuzi.
Yenye utata. Lakini Dominic Salamba wengi wamekuwa wakimhusisha na Yanga, maana ni mmoja wa wanachama wa klabu hiyo, so hata uchambuzi wake kuna watu wanaubeza. Lakini pia hakuishia hapo, Dominic Salamba akachambua tena kuhusiana na mechi hiyo ya Simba dhidi ya Namungo na kwa kuandika hivi katika ukurasa wake rasmi wa Instagram: "Kwa hiyo hii mechi ya Namungo na Simba nayo ichunguzwe au tusubiri kwanza? Nasubiri kesho tuone kama kutakuwa na vipindi maalum kujadili matukio ya kushangaza yanayotokea huko Luangwa. Aise, kweli haya ni maajabu, watajikausha kama hakuna kilichotokea. Let's be fair for the sake of our football." Yes, naweza nikaona kwamba ni moja ya taarifa nyingine tena ambayo ameelezea. Lakini matukio ya penalty, ukitazama faulu ya kwanza ambayo amefanyiwa Kapombe ilistahili kuwa penalty kabisa, na ile ya pili aliyochezewa Ateba ilistahili, na ya tatu penalty. Naona kuna baadhi ambao wamempongeza mwamuzi kwamba katika matukio ya penalty alikuwa sahihi, lakini shida inakuja ni ile kadi nyekundu ambayo aliitoa kwa mchezaji wa timu ya Namungo. Hapo kila mmoja naona anahoji kwa namna moja au nyingine. Tukipitia uchambuzi wa huyu anaitwa Mzee wa Jambia, Glossary ya soka, yeye amezungumzia swala la mwamuzi, anasema hivi: "Yule mwamuzi wa siku ya jana Jafet Smart kutoka Katavi, ningekuwa mchezaji leo nadhani mngekuja kunitoa maabusu, yaani ningemshona tu. Nimerudia kutazama tukio la kadi nyekundu ya Derrick Mkombozi, sielewi sababu ya kadi ile. Sikuona tukio lolote lililostahili kadi nyekundu tena moja kwa moja. Nimejaribu hata kuingia," anasema hivi, "nimejaribu hata kuingia kwenye mazingira yake kwamba kwa umbali ule atakuwa amesikia au kuona nini mpaka anatoa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Nimeona hata reaction ya Leonel Ateba ni kama na yeye mwenyewe anashangaa hii kadi nyekundu ni ya nini? Imagine that. Halafu kwa nini isiwe ni mkwaju wa penalty kama Derrick Mkombozi amempiga Ateba kwenye boksi kama sheria inavyotaka? Vitu vya hovyo tu." Mwalimu Juma Mgunda anasema hataki kumlaumu mpuliza filimbi, kama anasema hivyo kwamba huyo anasema hivi: "Nimeona hata reaction ya Leonel Ateba ni kama naye anashangaa hii kadi nyekundu ni ya nini? Imagine that. Alafu kwa nini isiwe ni mkwaju wa penalty kama Derrick Mkombozi amempiga Ateba kwenye boksi kama sheria inavyotaka? Vitu vya hovyo tu." Mwalimu Juma Mgunda anasema hataki kumlaumu mpuliza filimbi hata kama hajui. Hata kama ukiwa na D mbili moja unamuelewa anasema nini. Sehemu ambayo amefanya vizuri ni kwenye penalties tatu ambazo amewapa Simba Sports Club. Utasikia kwa nini mwamuzi ametoa penalties tatu, hata zikiwa 10, kama ni sahihi anatakiwa kufunika zote, na penalty zote zilikuwa halali kabisa. Namungo walipoteza vichwa vyao, kwa hiyo ni penalties halali. Until philosopher become the kings or queens, our football will not know justice. Yes, naona ni taarifa ambayo imeandikwa na Wilson Oruma, naye akikazia katika yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Je, mwamuzi wa mchezo huu Jafet Smart anastahili kufungiwa kwa haya matukio au ni kipi ambacho kinastahili katika hili? Share katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.